Huwezi kuona thamani ya kikombe cha kahawa mbele ya wingi wa ndoo ya maziwa. Inauma sana pale ambapo yule unayempenda anapochagua kukutenda kwa asiyempenda. Ngoja nikufundishe kitu mwanaume mwenzangu. Umeshinda vita nyingi kama utalielewa somo la kutojipa umuhimu kwenye maisha ya mwingine. Yule mwanamke ambaye hajibu SMS zako ndio namba niliyoblock huko kwangu. Yule ambaye kila siku yuko bize, sisi kwetu ni simu moja maelekezo, anatimba magetoni. Yule mwanamke wa ndoto zako ndiye aliyenibembeleza jana kabla ya kulala. Yule ambaye hataki kubeba mimba yako huko kwangu ndo ananilaumu kwa nini namwagia nje. Yule asiyependa kuongea na simu usiku ndio huwa ananipigia mimi mazungumzo marefu mpaka simu zinachemka. Yule ambaye ukimtania ananuna kuwa hapendi utoto ndiye ananilaumu kwa nini nipo serious muda wote. Anayekwambia analala saa 2 kachoka huwa anatupigia sisi akituomba tumbembeleze eti hana usingizi. Aliyekwambia hafanyi mapenzi na wewe hadi ndoa, sisi anatuuliza lini tutakuwa free aje tu enjoy. Kwako mapenzi ni sehemu ya adhabu, sisi ndo tunayatumia kama kiburudisho cha nafsi zetu. Usihuzunike, kila shetani na mbuyu wake anaojivunia kivuli chake. Utapata wako mwanetu. Futa machozi, huo ndo wanaume. Ah, sema umelia kifala.